Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim wal jam'u almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, yattasilu alkalam haula tafsiri surati almu'minun. Ikiwa tuendelea na tafsiri ya aya 10 za kwanza au za mwanzo za Suratul Mu'minun, tukiwa katika aya ya kwanza bado, qad aflaha almu'minun. Tutaendelea pale ambapo tuliachia jana. Alfalahu amrun adhimun inda Allah jalla fi ula. Alfalah ni an-najah wa nailul matlub wa nailul murad. Ufaulu, ufanisi ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuonyesha ukubwa wake ni pale ambapo Allah jalla fi'ula fi fawatihi surati al-Baqara shahida bidhalik. Katika mwanzo wa suratul Baqara Allah jalla fi'ula ameshuhudia kwa waumini kuwa wamefaulu. Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo hawa waumini, mwisho katika aya 5 Allah subhanahu wa ta'ala shahida bil falah, ameshuhudia kufaulu kwa wacha Mungu. Ulaika humul muflihun wa ulaika humul muflihun. Na neno qad aflaha warada fil Qur'an al-Karim fi arba'ati mawadhi. Qad aflaha imekuja mara nne katika Qur'an, kama qad aflaha vile ilivyo. Huna fi surati al-Mu'minun imekuja qad aflaha katika sura hii ambayo tuitafsiri katika hino aya ya kwanza, qad aflaha, na imekuja katika sehemu ya pili fi surati Shams, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ataitakasa nafsi yake, kuiweka mbali na shirk, kuiweka mbali na maasiya. Qad aflaha man zakkaha, ay zakka nafs. Katika maudhi ya tatu qad aflaha imekuja katika suratul A'la. Allah jalla fi'ala aliposema qad aflaha man tazakka, imekuja neno qad aflaha man tazakka, man tazakka, man zaka nafs, atakaye itakasa nafsi yake na amali chafu, masia na shirk wa hakadha. Kwa hivyo hizi ni sehemu tatu ambazo zimekuja neno qad aflaha au ibara. Katika maudhi rabi, sehemu ya nne ambayo qad aflaha imekuja ni katika suratu Taha, al-kalam baina as-saharatu Fir'aun wa Musa alayhi salam, fi qawlihi ta'ala qad aflaha al-yawma man ista'la, qad aflaha. Kwa hivyo hizi ni sehemu nne ambazo qad aflaha imekuja katika Qur'an. Hapa mu'minun, qad aflaha almu'minun, katika suratul Shams qad aflaha man zakkaha, katika suratul A'la qad aflaha man tazakka, katika suratul Taha qad aflaha al-yawma man ista'la. Tayib, warada الحديث الصحيح قال عليه الصلاة والسلام من حفظ 10 آيات الأولى من Suratul Mu'minun dakhala aljanna, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo wa Suratul Mu'minun dakhala aljanna, ataingia janna. Na katika kitabu cha tafsir miongoni mwa kutub, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, laqad unzilat alayya, nimeteremshiwa mimi ashru ayatin, aya 10, man aqamahunna dakhala aljanna, nimeteremshiwa mimi aya 10, atakayezisimamisha hizi aya 10 dakhala aljanna, ataingia janna. Wa man hafidha ala maanayain, atakayehifadhi hizi aya 10 mwanzo za Suratul Mu'minun. Maana ya kwanza, man aqamahunna wa man addahunna wa man amila bihinna. Maana ya kuhifadhi katika maana ya kwanza ni yule ambaye atazifanyia kazi hizi aya 10 za mwanzo za Suratul Mu'minun, azisimamishe katika maisha yake, ziwe mwenendo wake, ziwe tabia yake. Ndiyo maana Mtume aliposema man hafidha. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, man hafidha bimaana hifdhan, yani kuhifadhi tu, yani mujarrad wewe Muislamu umezihifadhi hizi aya 10 ya Suratul Mu'minun, dakhala aljanna. Hii ni maana ya pili. Walakin almurad, ile kusudio la hino hadith kuwa man hafidha hizi aya ni kuzifanyia kazi, ni kuzitekeleza hizi sifa ambazo Allah jalla fi'ala amesema za hawa waumini, qad aflaha almu'minun, alafu akaanza kuzitaja. Kwa hivyo si kuhifadhi tu kichwani, la, ni kuhifadhi na kuzifanyia kazi. Tayib, bado katika hino aya kwanza, lamma suilat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mama yetu Aisha alipoulizwa kaifa kana khuluqu rasul sallallahu alayhi wasallam, vipi ilikuwa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema katika riwaya, kana khuluqul Quran, wa tabia ya Mtume Muhammad ilikuwa ni Quran, ina mashuhuri inda nas. Na pia akasema katika riwaya nyingine, man arada an yandura ila khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atataka kuangalia tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alivyokuwa, falyaqra qawluhu ta'ala, asome kauli ya Mwenyezi Mungu. Faqalat, akasema qad aflaha almu'minun, ila qawlihi ta'ala alladhina yarithuna alfirdausa. Asome, mtakuja mtume alikuwa vipi tabia zake, basi wewe fungua Suratul Mu'minun usome kuanzia aya ya kwanza mpaka aya 10, utajua vipi tabia zake zilikuwa. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Qad aflaha almu'minun. Wa almu'minun man haqqaqa aliman, ni walio mu'minun ni wale ambao wamehakikisha iman na wakawa na iman. Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum wa ha nahnu. Allah jalla fi'ala tuambia nini katika mwezi huu, katika somo yetu? Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Man hum? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Waqad aflaha almu'minun. Tayib, katika aya pili Allah jalla fi'ala akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un. Aya pili. Sasa Zimeanza kudondolewa hizi sifa za waumini wale ambao wamefaulu. Sifa yao ya kwanza, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni waumini ambao wana unyenyekevu katika swala yao. Bimaana hawa wanaswali hawa waumini kwanza, na katika swala zao khashi'un, wana unyenyekevu. Maana al-khushu fi sala, unyenyekevu katika swala, wanazuoni wa tafsiri wanatueleza huwa tawadhu lillah, ni kunyenyekea na kujidhalilisha kwa ajili ya Allah, fi swala, katika swala, kwa sababu aya imekuja alladhina fi salati hum fi salatihim khashi'un. Kwa hivyo wana unyenyekevu katika swala, na maana nyingine katika swala zao hawa mu'minun yanduruna ila mawdi'i sujud, katika kunyenyekea kwao macho yao wanaelekeza macho yao katika sehemu ya kusujudu. Kule kuelekeza macho yao katika sehemu ya kusujudu kunapelekea katika unyenyekevu wao. Wa ikhtalafa alfuqaha, wamekhtalifiana mafuqaha, huyu mwenye kuswali anafaa aelekeze macho yake wapi? Dhahaba aljumhur, jumhur ulama wamesema anafaa aangalie macho yake fi mawdi'i sujud, na dhahaba almalikiyatu kuwa huyu mwenye kuswali anaweza kuangalia pale macho yake anapofika, bi maana asiangalie mawdi'i asujud. Wal qawl aljumhur asah, kauli ya jumhur ni ya sahihi kuwa aangalie katika sehemu anaposujudu, ndio inahakikisha ile tawadhu na al-khushu. Tayib, kabla ya kuja kutuelekeza kuwa tuelekee katika sehemu tunayosujudu macho yetu, watu walikuwa wanaangalia yumnatan wa yusratan, walikuwa hawaangalii maudhi'i sujud. Na maulama wakaulizana, huyu mwenye kuswali atakapokuwa katika Masjidul Haram, je, aangalie wapi? Aangalie maudhi'i sujud au aangalie Al-Kaaba? Hadha khilafun. Uko Makka wafaa uangalie wapi? Uangalie maudhi'i sujud au uangalie Al-Kaaba? Dhahaba al-Hanabila rahimahumullah, madhhab ya Hanabila wamesema ukiwa Makka, ukiwa katika bait, katika Al-Kaaba, Masjidul Haram, katika swala yako unafaa uangalie Al-Kaaba, usiangalie fi maudhi'i sujud. Wastadallu biqaulihi ta'ala, na wakatoa dalili wakasema Allah jalla fi'ala asema fawalli wujuhakum shatra almasjidil haram. Kwa hivyo wakasema ukiwa Makka uangalie maudhi' sujud, bal tandur ila al-Kaaba. Walakin al-asah, ile ambayo ni sahih ahbabi fillah, unaangalia fi maudhi'i as-sujud. Kulingana na wakati tutakomea hapa insha Allah, na kesho biidhnillah tutakwenda hivi hivi pole pole, wakati ukifika tunakata, tutaendelea kesho biidhnillah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa sawm maqbul.